Kuanzia kesho, kila mwanaume, kama kweli wewe ni mwanaume na huyo mke uliye naye au mpenzi uliye naye unampenda, kuanzia kesho tunaanza challenge hapa Arusha, wanaume kuposti wake zao. Kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 kila mwanaume anatakiwa kumposti mke wake. Ukiona hujapostiwa, njoo tufanye maombi tarehe 8 hapa na Daktari Samia. Kwa kuwa tarehe 8 ni siku ya wakina mama, siku ya wanawake, hiyo tutaacha kuitumia kwa ajili ya wake zetu. Kwa mfano kama mimi nimemwambia babangu mzazi na yeye amposti mke wake, mimi nitamposti mke wangu. Kwa hiyo kuanzia kesho, hebu tuone wanawake wanaopendwa na waume zao. Na ukiona hujapostiwa, jitahidi uje hapa tarehe 8 kusikiza hotuba ya Daktari Samia, ndio itakayokuponya. Lakini nimefarijika kwamba mama mwenye miaka 74 kafanya maajabu hapa. Hivi yuko wapi? Hebu mpongezeni bibi yetu bana. Bibi zetu mlioko manyumbani, msikae nyumbani, njoni mchanganyike na wanawake wenzenu. Lakini pia njooni mshiriki michezo. Sasa bibi, unapenda nini? Zawadi gani unapenda?
Yoyote tu nitakayo.
Niambie unayopenda. Bibi sema, sema usiogope. Bibi sema, sisi Wanarusha hatuogopi. Bibi ameniambia yeye angependa apate bajaji. Hivi wewe ukiombwa zawadi na bibi yako kipenzi kama huyu unakataa? Kwa bibi, kesho saa 10 nakuletea bajaji yako. Kesho pia bibi, kwa kuwa mimi nafanya haya kwa mamlaka ya Mungu na Daktari Samia, nitampatia pia bibi TV au anamwangalia rais wetu akiwa anahutubia.
Asante sana, asante sana mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo bibi yetu atakuwa na bajaji inayomuingizia hela, alafu anakaa nyumbani anamwangalia Daktari Samia akiwa anahutubia, si ndio? Wanawake oye! Kwa hiyo kwa nini nafanya hivi? Pamoja na mambo mengine yote, nataka wanawake usikae nyumbani mnyonge. Toka nenda. Huwezi kujua, yawezekana siku hiyo Mungu amepanga baraka zako.